Mbegu za Urafiki. Fab alikuwa mvulana mdogo mwenye nywele fupi za kujikunja na tabasamu pana. Aliishi katika nyumba ndogo lililojaa maua. Jirani yake alikuwa Annie, msichana mchangamfu mwenye nywele zilizosukwa na kufungwa kwa shanga nyekundu. Nyumba zao zilikuwa karibu sana na katikati ya nyumba hizo mbili kulikuwa na nafasi ya kucheza. Kwa umbali kulikuwa na mlima mkubwa sana. Watoto pamoja na wazazi walipenda kulitazama. Kila alasiri, Fab na Annie walipenda kucheza pamoja nyuma ya nyumba zao. Walikuwa wakikimbia huku na huko wakicheza kwa furaha. Wakati huo, mama yake Annie alitoka nje ya nyumba. Alikuwa mama mrefu mwenye nywele zilizosukwa vizuri na alivaa gauni la kitenge lenye rangi nzuri. Aliwaangalia watoto wakicheza kisha akasema kwa upole, "Tunaweza kutengeneza bustani nzuri? Twende tupande mimea hapa nyuma ya nyumba." Watoto hao walifurahi sana kusikia wazo hilo. Kisha mama yake Annie aliwaletea mbegu ndogo. Aliwaonyesha jinsi ya kuchimba udongo na kupanda mbegu. Fab alichimba mashimo madogo. Annie akaweka mbegu ndani ya udongo. Mama yake Annie akawafundisha jinsi ya kumwagilia maji mimea. Baada ya siku nyingi, mimea ilianza kukua polepole. Kila siku watoto walikuja kumwagilia mimea maji. Bustani lao ndogo lilikuwa limejaa mimea ya kijani na maua mazuri. Majani yalikuwa ya kijani kibichi. Mboga na matunda yalianza kuonekana. Fab, Annie na mama Annie walivuna nyanya, mboga, karoti na matunda mengine. Walijaza vikapu vyao kwa furaha. "Wow, hii karoti ni kubwa sana. Lazima itakuwa tamu," alisema Fab. "Haya mboga yatapika chakula tamu sana mama," alisema Annie. Mama akasema, "Tumefanya kazi nzuri sana kama wakulima." Baada ya kuvuna, waliamua kuwagawia majirani mazao yao. Mama alibeba kikapu kikubwa, Annie na Fab walibeba vikapu vyao. Majirani waliwakaribisha kwa tabasamu. Walimshukuru mama na watoto kwa ukarimu wao. Mama yake Fab na mama Annie walitengeneza mboga pamoja wakifurahia kazi ya watoto wao. Mwishoni, walikaa pamoja kwa bustani wakifurahia chakula kilichotengenezwa kwa mazao yao. Walijifunza kwamba kufanya kazi kwa bidii, kushirikiana na kugawana na wengine huleta furaha. Kwaheri.